Tume ya Uchaguzi jana imeweka ratiba ya kampeni za uchaguzi ambapo vyama vyote ambapo tutakaoshiriki kwenye kampeni vimepangiwa utaratibu maeneo tutakaotumia. Kwa maana hiyo, leo nichukue fursa hii ndugu wananchi, nikutangazieni rasmi kwamba tarehe 13 Chama cha Mapinduzi hapa Zanzibar kitazindua kampeni zake za kuelekea kwenye uchaguzi mkuu ambao utakaofanyika tarehe 29. Kama mlivyoona ratiba yetu ambayo inazungumzwa kwamba tutakuwa na matukio mbalimbali, kwamba tukianza na tukio la tarehe 12 tutakuwa na mkutano na wanahabari pale Verde. Mkutano huu utajumuisha mambo yafuatayo, kwamba la kwanza tutakuwa na mgombea atakaelezea mwelekeo wa kampeni zetu zitakazokwenda katika uchaguzi mkuu wa dola. Lakini tarehe 13 tutazindua kampeni yetu katika viwanja vya hapa Mnazi Mmoja. Baada ya hapo sasa ratiba itasema kwamba tarehe 13 tutazindua Unguja, tarehe 15 tutazindua Pemba katika viwanja vya Pujini mkoa wa Kusini Pemba. Kwa maana hiyo just tumekupeni ratiba na ratiba kama inavyoeleza. Baada ya hapo tutakuwa pia na mikutano mwingine katika maeneo tofauti, lakini tutakuwa mara hii tuna zile custody. Mgombea wetu atakuwa anakwenda pahala, anasimama, anazungumza na wanahabari, atakuwa anazungumza na makundi mbalimbali yaliyokuwepo katika maeneo mbalimbali. Tutakuwa na custody Dunga, tutakuwa na custody Kinyasini na maeneo mengine, lakini atakuwa pata fursa pia kukutana na wadau mbalimbali na wajasiriamali katika maeneo mbalimbali. Kwa maana hiyo tunatarajia kufanya kampeni, mikutano yetu mikubwa ya kitaifa. Tutakuwa na mikutano 11 katika kila wilaya, lakini pia tutakuwa na mikutano minne ya mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano, ambayo yeye itakuwa mikutano yake, utakuwa tuna mkutano mkoa wa Kusini Unguja, utakuwa na mjini, tutakuwa na Kaskazini Unguja, lakini tutakuwa na mkutano mkubwa Pemba ambao tutakofanya katika viwanja vya Gombani ya Kale. Hii ni mikutano ambayo tumeipanga na kila matokeo tutakapokuwa tunakwenda tutaelezana. Kwa maana hiyo, kikubwa nataka kuambieni kwamba kukutangazieni wananchi wote wa Zanzibar kwamba Chama cha Mapinduzi rasmi kitazindua kampeni zake tarehe 13 katika viwanja vya Mnazi Mmoja. Niwaombe wananchi wote mjitokeze ili mje kusikiliza sera na mwelekeo wa serikali ya awamu ya 8 kwa kipindi cha pili ambacho tutainadi ilani yetu ambayo imesheheni mambo mazuri. Sitaki kuisema hapa, lakini ilani imejikita katika kutatua matatizo ya wananchi. Tunasema ahadi ni deni. Wakati Dr. Mwinyi mara ya kwanza anaingia katika kuomba kinyang'anyiro, alipita kwenye makundi mfano wa jasiriamali, alipita kwenye wavuvi, alipita kwenye wafanyabiashara ndogo ndogo, lakini alipita maeneo mengi. Kwa mfano wafanyabiashara wadogo wadogo, kilio kikubwa alichokuwa muomba Mheshimiwa Rais, walikuwa wanahitaji masoko, walikuwa wanahitaji mitaji na maeneo mazuri ya kufanya biashara. Kwa kweli Dr. Mwinyi yote ameyatekeleza hayo, mnaona nyinyi mnashuhudia. Tuna masoko, tumejenga masoko kila halmashauri, zaidi ya bilioni 16 tumetumia. Ukiacha masoko haya makubwa kimkakati kama soko la Korekwe, soko la Jumbi, soko la Chuini na soko la pale Machomane na kule Wete. Kwa maana hiyo Rais Mwinyi anapita kwa awamu ya pili sasa, baada ya yale ambayo aliyotekeleza, kipi kinachofuata? Kwa maana hiyo ziara hii katika makundi mbalimbali kwenda kuwathibitishia kwamba yeye aliahidi na ametekeleza. Na kauli ya Dr. Mwinyi siku zote anasema kwamba yeye hataki kuondoka kuacha deni lolote ambalo amewaahidi Wazanzibari, na ndio maana ndugu mtangazaji, hatuna shaka kampeni zetu zitakuwa za kitaalamu na zitabeba maudhui halisi kile ambacho Rais Mwinyi amekiahidi. Amewaahidi Wazanzibari kuwatengezea barabara nzuri, mnaziona kazi imeendelea. Aliwaahidi watoto wa Zanzibar watasoma kwenye mazingira bora na mazuri, mnayaona. Amewaahidi kuwapa matibabu bure tena ya kisasa yenye tiba nafuu, mmeyaona. Amewaahidi kuwainua wazee katika huduma za jamii, mmeona wazee wanalipwa kila mwezi, aliofanya kazi serikalini asiyofanya kazi. Kwa maana hiyo tunapita kwenye makundi haya ili kuhakikisha kuwaambia kile ambacho Rais Mwinyi amekiahidi, amekitekeleza kwa wananchi. Anaenda kukutana na wanafunzi wa vyuo vikuu. Aliwaahidi wanafunzi wa vyuo vikuu Kila mtoto wa Kizanzibari atakayefaulu kuendelea na elimu ya juu atapata mkopo. Leo mmeona Rais Mwinyi amelitekeleza hilo na ameshusha zaidi. Sasa hatoi mkopo kwa level la degree tu, anatoa mkopo mpaka level la diploma. Kwa maana anakwenda kuonana na makundi yote ambayo aliahidi na ameyatekeleza, na wananchi wa Zanzibar wanafaidika na yale muda wa miaka 5 aliyoahidi. Kwa kweli tumejiandaa vizuri. Mkutano wa uzinduzi utakuwa mkutano wa aina yake, na mimi nisisitize tu, hiyo si ya kukosa. Kama upo katika maeneo ya Unguja hata na Pemba, siku hizi alhamdulillah usafiri umekuwa mzuri, bara Pemba unakuja masaa mawili tu ushafika. Mkutano huo tutaanza saa 4, mkutano wetu tutaanza saa 4, utakuwa na kila aina ya hamasa, itakuwa na kila aina ya shamra shamra. Na chingine cha kuzidisha, siku hiyo tutakuwa na miradi, tutakuwa na mabango ambayo yametengenezwa kiustadi ya kuonesha kazi iliyofanywa na Rais Mwinyi. Lakini sio hivyo, tutakuwa pia na wasanii wa kizazi kipya. Tuna Bongo Flava na Zenji Flavor. Tutakuwa na Diamond siku hiyo, tutakuwa na Zuchu, tutakuwa na Mbosso, tutakuwa na Makabila, tutakuwa kina Baby J, kina Sapna, na wengine wengi, wasanii wa Zanzibar watakuwepo siku hiyo, pamoja na ngoma zetu za mila na utamaduni ikiwemo Kibati, Msewe, Tenzi, lakini pia vikundi vyetu vya chama kama Big Star, wapenda nao pia watakuwepo. Kwa maana hiyo siku si ya kukosa. Tunaanza mkutano saa 4 mpaka saa 12. Wajitokeze kwenye viwanja vya Mnazi Mmoja ili kuja kusikiliza ilani mpya. Na mimi leo hapa sitaki kuidoboa mkasema mwenezi kaanza kutoa siri. Kwa hili friza langu linagandisha. Kwa mambo mazuri aligandishi, lakini kwa hili la ilani friji langu liko vizuri linagandisha. Kwa hiyo tumsubiri Dr. Mwinyi atakaponadiwa pale akakabidhiwa ilani na atakapomnadi atazungumza sasa vipaumbele vya ilani yetu ambavyo hatuna shaka Wazanzibari wataendelea kutuchagua tena. La kwanza tumetekeleza, la pili tuna mgombea mzuri, lakini watatu pia chama chetu ni kinaungwa mkono na wananchi wengi wa Zanzibar na wanakikubali na kazi nzuri ambayo iliyofanywa na Rais Mwinyi. Tazama wameenda uchochoroni kule bwana kibanda maiti. Sisi tuko Mnazi Mmoja. Tulikuwa tuna uwezo kutafuta uwanja mdogo tukajibana. Sisi tuko Mnazi Mmoja. Na nikwambie tu ndugu mtazamaji, hawa wenzetu hawana mgombea, hawana candidate anaouzika. Mgombea wao wanaokwenda nao wanashindwa hata kuwaaminisha wanachama wao. Kwa mfano, tumeanza harakati hapa za vyama vingi tangu 95. Othman Masoud Othman hajawahi kumwamini Seif Sharif Hamad. Maana yake ni nini? Hajawahi kuamini hata harakati za upinzani, hajawahi kupiga kura. Na kama kweli mzalendo unakiunga mkono chama kile ama mgombea yule, unapiga kura. Na ukumbuke kipindi kile uchaguzi wa 95, uchaguzi wa 2000, 2005 tulikuwa tunasema winners take all. Kwa maana hata ungeshinda kwa kura moja ungeongoza. Je, kura yake angelimpigia Maalim Seif kipindi kile, angelimuunga mkono, sasa angelishinda. Kwa maana yeye mwenyewe hajawahi kuamini upinzani na harakati za upinzani. Leo wapinzani wale wale wanakuja kumweka, unafikiri wananchi walio survive na chama hicho tangu CUF na ACT watamwamini? Wakati miaka yote hajawahi kupiga kura, kumpigia kura Seif Sharif. Na haya si maneno yangu, maneno haya yamenukuliwa na mkurugenzi wa tume Bwana Idarus Faina wakati siku alipoenda kujiandikisha Mpendae, alisema Othman Masoud ni mpiga kura mpya, ndo kwanza akajiandikisha. Kwa maana hiyo tunakwenda na mtu ambaye ndo kwanza mwanagenzi katika siasa za kuchagua na kuchaguliwa. Kwa maana hiyo sisi hatuna shaka Bwana Selemani, tutakuwa na watu wengi na tutashinda mara hii kwa ushindi mkubwa sana, zaidi ya 85% tunakwenda kuchukua viti vyote vya ubunge, udiwani, uwakilishi na urais kwa hapa Zanzibar. Nikutakieni siku njema na nikutakieni kampeni njema, lakini sisi tumeahidi tutafanya kampeni za kistaarabu, za kiungwana, kwa sababu Chama cha Mapinduzi chini ya mgombea wake Daktari Hussein Ali Mwinyi imefanya kazi kubwa na wananchi wanaziona. Jitokezeni kwa wingi kuja kusikiliza sera na ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.